Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu zitukalie sote tunaposikia ujumbe wa neno lake kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ni ile ya 10 mstari wa 9 hadi wa 13. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu katika Kristo Mwokozi, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa, siku ya Bwana ya tatu katika majira ya ufunuo. Na tunakushukuru Mungu kwa namna ulivyotulinda katika juma hili lote. Tena asante kwa kututunza usiku wa leo na kutuwezesha kuingia katika nyumba ya ibada kukuabudu. Asante kwa kutuokoa na hatari nyingi. Asante kwa kutunza afya zetu. Na hata wakati huu tunaendelea kukushukuru kwamba unapenda kuzungumza nasi kwa njia ya neno lako. Neno hilo lituangazie katika maisha yetu ya ufuasi na wanafunzi. Neno hili lituponye hata magonjwa yetu ya kimwili na ya kiroho, ili kwamba Mungu tuendelee kukutumikia na kukutegemea wewe peke yako. Naomba sasa kwa Roho wako uzungumze nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Amen.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Hii ni siku ya pekee, siku ya baraka ambayo Mungu ametupa tupate kumwabudu. Tunazo shukrani nyingi sana kwa Mungu kwa ajili ya fadhili zake ambazo zimetuhifadhi na kutupa kibali cha kuwepo katika ibada hii siku ya leo. Tunasema Mungu atukuzwe. Nilipokuwa na tafakari kuhusu mahubiri ya neno la Mungu, nikajikumbusha mwenyewe yale yanayotokea mara nyingi wakati mahubiri yanapotolewa. Katika mambo mengi, machache kati ya hayo ni kwamba mahubiri yanapotolewa ya neno la Mungu, huwa kuna kundi la wanaosikiliza, na tena wanasikiliza kwa furaha. Hawa wanasikiliza kwa furaha, wanasikiliza kwa bidii, na hata baada ya ibada wanaweza kuwa na kitu wanachokikumbuka kwenye mahubiri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasikiliza kwa bidii na walikuwa wanasikiliza kwa furaha. Lakini huwa kuna kundi jingine la wale ambao huwa wana uvivu wa kusikiliza. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza hivyo kwenye sura ya 5. Na mara nyingi mtu wa jinsi hii baada ya ibada ukimuuliza kama kuna kitu anakikumbuka kwenye mahubiri, na unakutana na msharika unamuuliza habari ya ibada ilikwendaje, anasema hey, ibada ilikuwa nzuri, tumekula. Na usifikiri kwa haraka kwamba anasema amekula neno la Mungu. Anazungumzia amekula chakula cha mwilini. Natamani Mungu atusaidie kundi la walio wavivu wa kusikiliza neno wasiwe miongoni mwetu. Kuna kundi jingine huwa linaitwa kundi la kina Eutiko. Sijui kama wasomaji wa Biblia mnamkumbuka Eutiko. Naona wachungaji wanacheka kwa sababu wanamkumbuka Eutiko. Yuko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20. Paulo mtume alihubiri kwa masaa mengi na Eutiko alilemewa na usingizi akaanguka kutoka ghorofa ya 3.
Biblia inasema akapoteza maisha, akafariki. Lakini Paulo mtume alimwombea, baadaye akafufuka. Ni imani yangu kwamba hakuna akina Eutiko kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba baada ya ibada walau liwepo neno moja utakalokumbuka, kwa sababu Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno ambalo utaweza kukumbuka na kusimulia wengine kwamba kwenye ibada ile nilipata neno likanisaidia, neno fulani. Sijai kumwambia Mheshimiwa Baba Askofu, lakini miaka mingi akiwa msaidizi wa askofu alikuja kule Mwika kwenye ibada ya mazishi, nadhani ilikuwa ya mzazi wa mchungaji fulani, na alihubiri neno kutoka Zaburi ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Na yale mahubiri niliyakumbuka kwa kirefu sana. Kila mara nilikuwa nikikumbuka jinsi ambavyo Mungu alimtumia akaongea ujumbe uliokuwa na nguvu sana. Na mimi naongea haya kujaribu kumpa kila mmoja changamoto ajihoji kwenye ibada, nafasi ya neno ina uzito gani kwako? Kwa sababu neno sisi Waluteri tunasema ni mojawapo ya mikazo yetu. Si ni kweli? Mikazo yetu neno tu au Kristo tu. Kwa hiyo naomba mahubiri yajapokuwa marefu au yajapokuwa mafupi, lengo la mahubiri ni moja, kutusaidia tuweze kumuona Kristo akijifunua kwetu, akizungumza na maisha yetu kwa njia ya neno tukifarijiwa, kwa njia ya neno tukionywa, kwa njia ya neno tukitiwa moyo. Bwana asifiwe. Kwa kwenye yale makundi matatu, ni maombi yangu kwa Mungu kwamba sote tuwe kwenye lile kundi la kwanza, la wale wanaosikiliza neno la Mungu kwa furaha, na hata baada ya ibada tukiulizwa ni nini tulichojifunza, basi walau tusiseme kulikuwa na MC anaitwa Ben Moshi ametufurahisha sana, lakini tuseme kinachoweza kutujenga na kutusaidia katika maisha yetu ya ufuasi na wanafunzi. Bwana asifiwe. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba tutazame neno la Mungu ambalo tumepewa siku ya leo, ambao ni mkazo unaoendana na fundisho kuu la kanisa la Kiluteri, kuokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sura hii imeanza kwa kuonesha jinsi ambavyo Mtume Paulo alikuwa na shauku ya moyoni kwamba Wayahudi wenzake waokolewe. Anasema mstari wa kwanza, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao. Sasa yao, ukisoma sura ya 9 unaona kwamba anazungumza juu ya Waisraeli. Anasema kwa ajili yao ili waokolewe, kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa anaonesha jinsi ambavyo wamepungukiwa kushindwa kutambua haki ya Mungu inapatikanaje. Wao walijua kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa njia ya matendo, kwa njia ya sheria. Na mtumishi wa Mungu hapa anasema, nina shauku kubwa moyoni mwangu kwa ajili yao ili wapate kufahamu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, wajue ya kwamba kwa ajili ya Kristo kila aaminie anahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawakuwa wanajua wokovu unapatikanaje, lakini sote tunajua sisi wa Agano Jipya kwamba kwa kazi ya ukombozi aliyoifanya Kristo pale msalabani, Sisi tunaoipokea hiyo zawadi ambayo Mungu alitupa sisi, mimi na wewe tuliokuwa tumepotea dhambini, tukahesabiwa wa kuangamia kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sasa kwa njia ya kuikubali kazi ya Kristo pale msalabani, sisi tunahesabiwa haki kana kwamba hatujawahi kukosea. Na ni kwa njia gani basi? Kama neno hili linavyosema na fundisho kuu la Kiluteri linavyosema, kwa njia ya kukiri. Tunapokiri, tunakiri nini? Tunapomkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ndipo tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Katika kanisa la kwanza, kumkiri Yesu kuwa ni Bwana ilikuwa ni jambo la muhimu sana. Maana yake ilikuwa ni kukataa ya kwamba kiongozi wa Kirumi, yani Kaisari, sio Bwana. Kumbuka kiongozi wa Kirumi alitaka watu wakiri kwamba yeye ni Bwana na tena wamwabudu. Na kwa hivyo wale waliokataa kufanya hivyo waliteswa na hata wengine waliuawa. Na nafikiri wachungaji tunakumbuka kwamba ukiri huu ambao tunakiri sasa wa imani ya mitume na imani ya Nikea ulikuja hapo baadaye kutokana na uzushi uliokuwa umeendelea, lakini pale kwanza ilikuwa ni maneno hayo mawili au matatu, Yesu ni Bwana, ndio ulikuwa ukiri wa mtu ambaye anakataa kumtambua kiongozi wa Kirumi kama Bwana na kumwabudu. Na kwa hivyo alikuwa anajitofautisha kwa kusema Yesu ni Bwana. Huo ndio ukiri uliokuwepo pale kwanza, maneno hayo matatu, Yesu ni Bwana, kwamba hakuna mwingine aliye Bwana isipokuwa ni Yesu. Sasa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana kuna maana gani? Nafikiri hilo ni swali muhimu sana ndugu zangu, kwa sababu inaweza kuamua namna tunavyohusiana na huyu Yesu ambaye tunamkiri kwamba ni Bwana. Kumkiri Yesu kuwa ni Bwana ni kukubali kuwa chini ya ukuu wake, kukubali kuwa chini ya enzi yake na kukubali kuwa chini ya mamlaka yake. Agano Jipya linamtaja Kristo, linamtaja Yesu kama Mwokozi mara 16, lakini linamtaja Yesu kama Bwana mara 450. Unaweza kuona hiyo tofauti. Yesu anatajwa kama Bwana mara 450, na hiyo inaonyesha ya kwamba mwamini yeyote, mfuasi na mwanafunzi wa Kristo, anapaswa kutambua ni nini maana ya Yesu kuwa Bwana katika maisha yake. Yesu kuwa Bwana ni yeye kuwa mtawala wa maisha yetu, kama alivyotufundisha kwenye sala ya Bwana, akitufundisha tuombe ufalme wako uje. Ufalme maana yake utawala, na kuomba ufalme wa Mungu uje kwetu maana yake ufalme wetu uvunjike, ufalme wa mwingine yeyote uvunjike, tukubali kujiweka chini ya enzi yake, chini ya mamlaka yake, chini ya utawala wake. Na hili linaita yeyote ambaye Kubali kuwa chini ya utawala wake au chini ya enzi yake, kuwa mtu mtiifu, kuwa mtu mtiifu kwa huyu anayemuita kwamba ni Bwana. Ninyi mtakumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe katika Injili ya Luka alipowauliza wale walikuwa wanamsikiliza. Katika Injili ya Luka, Bwana Yesu aliuliza swali muhimu sana, akasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi nisemayo? Kumbe anatarajia wanaomuita Bwana Bwana waoneshe utii kwake, kwa sababu Yesu anapokuwa Bwana, maana yake sisi tumekubali kujiweka chini ya enzi yake, chini ya mamlaka yake, na tumekubali kumtii. Ndiyo alishangaa kwamba kuna watu wanamuita Bwana Bwana, lakini yale anayowaambia hawako tayari kuyatii. Wazazi mliopo katika ibada hii, ninyi nyote mnafahamu jinsi ambavyo unafadhaishwa na mtoto wako asiye na utii, jinsi ambavyo ukimweleza mtoto wako ukampa maelekezo na ukaona anayakaidi maelekezo, jinsi inavyokupa fadhaa nyingi. Na kuna wale ambao kwa haraka tu huwa wanaanza kutamka maneno mabaya ya kuwatakia mabaya, jambo ambalo sio zuri kwa kweli. Lakini nataka tu tukumbushane jinsi ambavyo tulio wazazi tunavyopata fadhaa kubwa watoto wetu wanapokosa kututii. Na unaweza kufikiri ni kwa jinsi gani Mungu wetu anafadhaishwa tunapomuita yeye ni Bwana, lakini hatuna utii kwake kwa yale anayosema nasi. Na hata ninapozungumza, ninaamini Roho wa Mungu analichukua neno hili na kuliweka kwenye moyo wa kila mmoja wetu kujihoji kuhusu utii wake kwa huyu Yesu ambaye tunamwita na kumkiri kuwa ni Bwana. Kiri zote mbili, ukiri wa mitume na Nikea, zote fungu la pili tunamtambua Kristo, tunamtaja Yesu kama Bwana. Utaona ya kwamba Yesu kama Mwokozi hatumtaji hivyo katika ukiri wa imani. Fungu la pili nasema namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu. Bwana wetu. Imani ya Nikea inasema tuamwamini Bwana mmoja, mmoja tu. Hao wengine hatuwatambui. Hao wafalme wa Kirumi wanaotaka sisi tuwatambue hatuwatambui. Bwana mwingine yeyote ambaye tunataka kumpa utii wetu hatumtambui. Imani hii inamtambulisha Kristo kama Bwana mmoja, Yesu Kristo. Na baadaye maneno yanayoelezea yanayofuatia yanaonesha jinsi ambavyo huyu tunayemtambua kama Bwana alivyoingia gharama kubwa ya kutupata, gharama kubwa ya kututafuta. Hapana rafiki kama huyu. Yeye mwenyewe alisema hakuna mwenye upendo kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ukimtambua Yesu kama Mwokozi lakini sio kama Bwana, unakuwa umepungukiwa, kwa sababu huenda hautaonesha utii kwake, kwa sababu hujamtambua yeye kama Bwana ambaye wewe unajiweka chini ya mamlaka yake, chini ya enzi yake na kukubali kumtii. Kwa Yesu alilipa gharama kwa ajili yetu, na tukitambua hivyo kwamba ametununua kwa bei ya mauti yake, anakuwa si tu Mwokozi wetu, Lakini tunamkiri mahali pa wazi ya kwamba Yesu ni Bwana wetu. Yesu hawakubali wahalifu, ambaye mmoja wao ni mimi hapa, kama Paulo anavyojitambulisha akieleza jinsi ambavyo Yesu amewakubali hata wale ambao hawafai, wenye dhambi, akisema wa kwanza wao ni mimi. Yesu ametukubali sisi tuliokuwa wahalifu. Bwana asifiwe. Na kama tunamuita yeye Bwana, asubuhi ya leo anapenda kukuuliza kama kweli huwa unamuonesha utii, kwa sababu Bwana maana yake tunajiweka chini ya utawala wake na chini ya uongozi wake. Ndio maana alishangaa akauliza, mbona mnaniita Bwana Bwana na hamtendi ninayosema? Mungu ashukuriwe kwa ajili ya kututafuta sisi tuliokuwa wahalifu akatupatanisha naye. Na hivyo napenda kupitia ujumbe huu kila mmoja aweze kuona jinsi ambavyo tulipendwa na huyu Yesu kiasi cha yeye kutununua kwa kupitia kifo chake msalabani. Na neno la leo linatuambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana, basi utaokolewa. Kumkiri Yesu kunatuhitaji, ndugu zangu, tuwe watii. Tutii sio kwa sababu fulani amesema, lakini kwa sababu Bwana wangu ambaye nimekwisha mkiri kwa kinywa changu nitamtii, kwa sababu yeye alilipa gharama kubwa ili mimi niliye mhalifu niweze kukubaliwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini la pili ambalo tunaona katika ule mstari 10 anasema na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Ndugu zangu, ukamilifu wa wokovu wetu ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho anasema kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu ni ushindi wetu. Na neno hili linatuonesha dhahiri jinsi ambavyo Mungu anamkubali kila mmoja. Mstari wa 11 anasema kila amwaminie hata tahayarika. Kutahayarika maana yake ni kuona aibu. Na hivyo wewe unayemwamini Yesu, napenda kukupa moyo asubuhi ya leo kwamba hutaaibika.
Amen.
Hapa duniani unaweza ukatwezwa, ukadharauliwa, ukaonekana haufai, ukaonekana huendi na dunia inavyokwenda, lakini na habari njema, wakutweze hapa, wewe sio wa kwanza. Hata Yesu alimfanyia matendo ya kumtweza, lakini saa hizi amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba katika utukufu mkubwa.
Amen.
Na kwa hivyo hata wewe ukitwezwa ukafanyiwa vitendo vya kukufedhehesha kwa sababu ya imani yako katika Kristo, jipe moyo mkuu. Biblia inatuambia mstari wa 11, kila aaminie hata tayarika, hataona aibu. Wakati ambapo wengine watakuwa wanaona aibu mbele za utukufu wake, atakapokuwa Yesu amekaa kwenye kiti chake cha utukufu kwa ajili ya kuwahukumu wanadamu, na wengine maandiko yanatuambia watakavyomuona na utukufu wake na kupata aibu. Lakini wewe kwa kuwa ulimtambua Yesu kama Bwana na ulimkiri kwa kinywa chako, wewe utakuwa unaenda ukiwa una fahari, kwa sababu unasema Yesu ni Bwana wangu.
Amen.
Kuna vitu hapa duniani leo vinaendelea ambavyo usipoenda na dunia wanakuona wewe umebaki nyuma. Ukionesha kuweka msisitizo wa kiimani wanakuona wewe umekuwa mshamba. Lakini afadhali leo uonekane mshamba, lakini kwenye kiti cha utukufu cha Kristo uende pale ukiwa na ujasiri, kama tunavyoimba, nikiitwa hukumuni rohoni nina nini? Na ni pale ambapo wewe umeishi imani yako, ukukubali kujichanganya na dunia, kwa sababu michanganyo imejaa na yule muovu ana mbinu nyingi sana. Angalia jinsi ambavyo wale wa upande wa pili sasa hivi wanawahubiri ambao hawahubiri tena habari ya njia ya utakatifu, Hawahubiri tena habari ya njia iendayo uzimani. Wanachowahubiria ni habari za pesa, habari za mafanikio, na watu wanaenda kule kwa maelfu na maelfu, wanaenda kutabiriwa namna ya kufanikiwa. Hawaambiwi chochote kuhusu kuacha dhambi, hawaambiwi chochote kuhusu kutubu, na adui amefanikiwa kuwapata kwa njia hiyo. Na mimi naomba sisi tuliopo katika kanisa letu tulisikilize neno la Mungu likiongea na wewe kuhusu kutubu na kujiweka chini ya mamlaka ya Yesu. Tubu dhambi zako, tengeneza maisha yako, Bwana Yesu amekaribia kurudi.
Amen.
Ndugu zangu, hatutaaibika mbele za Kristo.
Amen.
Mungu wetu hana upendeleo. Ndio maana mstari wa 12 unasema hakuna tofauti ya Myahudi wala Myunani. Hata mimi na wewe ambao hapo kwanza tuliitwa mataifa, lakini kwa njia ya kazi ya Kristo Yesu pale msalabani, na sisi tumepewa hadhi ya kuitwa watoto wa Mungu.
Amen.
Mungu alibariki neno lake, tukitambua kama anavyosema katika ule mstari wa 13 katika somo letu, anasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Amen.
Kila atakayeliitia, ataliitiaje? Atakaposema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kama unalitaja jina la Bwana, Paulo mtume alimwandikia Timotheo mwanaye wa imani, akamwambia kila alitajaye jina la Bwana na auache nini? Asanteni. Kama upo kwenye ibada hii na unalitaja jina la Bwana, Mungu anasema nasi, kila alitajaye jina lake na auache uovu. Ndugu zangu, Mungu wetu hana upendeleo. Ametukubali hata sisi tuliokuwa wahalifu hapo kwanza, kama huu wimbo unavyosema. Basi kama unalitaja jina la Bwana, jitenge na uovu, jitenge na uchafu wa dunia hii, maana wako wengi wanaendelea sana katika mambo yasiyofaa. Jitenge nao, jitenge na dhambi. Tafuta kuishi maisha ya toba. Ukigundua umepungukia neema ya Mungu, umejikwaa, kimbia haraka chini ya msalaba wa Kristo, omba rehema, ishi maisha ya toba kila itwapo leo, maana bado kitambo kidogo yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Amen.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwamba wewe huna upendeleo. Hata sisi hapo kwanza tuliitwa watu wa mataifa, lakini kwa ajili ya upendo wako mwanao alipokufa msalabani, kazi yake njema ya ukombozi imetufanya na sisi tuliokuwa wahalifu kukubaliwa tena. Tunakushukuru kwa kutupa neema hii. Naomba utujalie Bwana, tunapokukiri wewe ya kwamba ni Bwana katika maisha yetu, tuwe tayari kutii mausia yako, tuwe tayari kutii neno lako, tuwe tayari kuishi maisha ya toba kila inapoitwa leo. Tujitenge na dhambi na mambo yote ambayo Bwana ni chukizo kwako. Tusaidie Bwana, neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu, kwa njia ya neno hilo tupate kukuzalia matunda mema. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.